Utamjuaje mtu aliyekombolewa kifikra? Hizi hapa ni sifa 19. Na hii ni sehemu ya pili. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Tunaendelea na sehemu ya pili. Sifa ya 9. Watu waliojikomboa kifikra ni jasiri siku zote, maana imeandikwa, woga wako ndio kifo chako. Rose Muhando aliimba, woga wako ndio umaskini wako. Hofu yako ndio kifo chako. Mashaka yako ni adhabu yako. Kila kitu unasema huwezi. Kwani wengine wanaweza vipi? Uoga husababisha hasira. Hasira husababisha chuki. Chuki husababisha mateso, alisema Yoda. Kumbuka chuki moyoni ni sawa na kumeza dawa ya panya ili afya mtu unayemchukia. Uoga ndo hufanya viongozi wenye mashaka kuumiza watu wao. Uoga ndo chanzo cha ushirikina na ukatili. Kushinda uoga ni chanzo cha hekima, alisema Bertrand Russell. Uoga umewaumiza watu wengi kuliko silaha yoyote ile duniani. Watu wote wenye mafanikio ni washindi. Walishinda hofu. Stop worrying and start living, alisema Dale Carnegie. Uoga ukizidi unapata ukichaa. Watanzania kwa uoga sijui nani aliyeturoga. Yaani inafikia hadi konda wa daladala na kuambia rudi nyuma hata kama nafasi hakuna, lakini huwezi mwambia, badala yake unajisogeza hadi uliokaa na kuonea huruma na kitambi chako. Chuchumaa chini, tuwapite matrafiki, na kweli baba wa watu na chuchumaa kwa sababu unamuogopa konda. Kuna mtu aliwahi kusema kama watu wote wataushinda uoga, hali itakata tamaa. Ishi kwa matumaini. Matumaini hayaui. Watu wanapokuambia kata tamaa, matumaini yanasema jaribu tena. Watu wanapokuambia matatizo ni mengi, matumaini yanasema matatizo yana mwisho. Watu wanapokuambia mlango wa kazi umefungwa, matumaini yanasema Mungu anafungua mlango mwingine, alisema Padre Kamugisha. Mlango ukifungwa, using'ang'anie kuuvunja. Pitia hata dirishani. Maana yake hakuna kurudi nyuma. Wanafanya hivyo waliojikomboa kifikra. Ni ving'ang'anizo wa mafanikio kama stempu ya barua. Haibanduki.
Alisema Martin Luther Jr. Usikate tamaa kabla miujiza haijatokea, alisema Fanny Flagg. Uvumilivu unaweza kuivisha mawe, kwa hiyo vumilia. Sifa ya 12. Watu waliojikomboa kifikra hawana visingizio, maana imeandikwa majuto ni mjukuu. Utasikia mshua angenipeleka shule nisingekuwa hivi. Na wakati wapo wengi walikwenda shule na bado maisha yamewabinua. Utasikia ningekuwa na mume nisingedanga. Na wakati tunawaona wenye waume wanatamani wafe wakadange. Utasikia ingekuwa kipindi cha awamu ya 4 ningekuwa nimejenga, na wakati kuna watu wanaporomosha majengo ya adabu biashara hawana mitaji. Ni kweli changamoto ni nyingi, lakini hakikisha unakaa juu yake. Ukijifariji kwa ukweli huo, hautohisi una deni la kufanya jambo hapa duniani. Mtume Paulo aliandika vitabu kibao pamoja na misukosuko ya kufungwa mara kwa mara gerezani. Ngugi wa Thiong'o aliandika kitabu cha Shetani Msalabani akiwa jela. Hata Adolf Hitler aliandika kitabu cha Harakati Zangu akiwa gerezani. Hawa waliandika kwa sababu hawakuwa na msamiati kisingizio katika vichwa vyao. Sikiliza, hakuna siku utapata muda wa kutosha kwa kufanya jambo unalolitaka. Wala hakuna siku utakayokuwa na pesa ya kutosha kujenga nyumba uitaka. Leo hii ukifika Jogoo utashangaa kuona jengo la kisasa lililosimama ndani ya miezi mitatu. Ndo studio yao ya kisasa. Milan ni kijana mdogo kiumri lakini mzee kifikra. Ni kijana ni tafasiri ule msemo wa kidogo kidogo hujaza kibaba. Anakwambia hata Roma haikujengwa wakiwa na pesa ya kutosha. Walidunduliza. Bwana we. Musa aliulizwa na Mungu una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akapiga mwamba, maji yakatoka. Watu wake wakanywa maji kukata kiu, maji ni uhai. Mchungaji Peter Msigwa aliwahi kusema, katika maisha kuna vitu vingi.
15. Mtu aliyejikomboa kifikra husimamia ukweli, maana imeandikwa ukweli huhangaisha wanaopuuza. Babu kuna cha inategemeana. Watu waliokombolewa kifikra hawawezi kudanganyika kwa ukweli kidogo ndani ya uongo mwingi. Uzuri wa ukweli huwaweka watu huru, lakini tatizo unaweka mbali na makao ya Kaisari, alisema Yeriko Nyerere. Uongo huwaweka watu karibu na malango ya Kaisari, lakini mioyo yao huwa ni yenye hofu na mashaka. Hawako huru katika jamii zenye washenzi wengi, wa kweli hufa maskini na waongo hufa matajiri. Jamaa alimwaga mke wake na kwenda semina Songea kwa wiki nzima. Kumbe alihamia kwa jambazi la kike nyumba ya pili toka kwake. Siku ya kwanza alipoamka asubuhi alichungulia wa kufa, wakati wa jua na wakati wa masika, wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Na inatakiwa unapomuomba Mungu muombe kulingana na wakati, hauwezi kuomba mtoto kabla haujaomba ndoa. Sifa ya 19. Watu waliokombolewa kifikra ni watoaji sana, maana imeandikwa, kutoa ni moyo wala si utajiri.
Hakuna mwanadamu aliye maskini kabisa kakosa kuwasaidia wengine, aliwahi kusema Faraja Masa kupitia kisa hiki kitamu kama maji ya mtungini. Jamaa mmoja alimuuliza Buddha, kwa nini mimi ni maskini sana? Buddha akamjibu, wewe ni kwa sababu hujajifunza kutoa. Yule mtu akamjibu, mimi maskini sina kitu chochote cha kutoa msaada. Buddha akamjibu, unavyo vitu vya kutoa. Sikiliza, una uso ambao unaweza kumpa mtu tabasamu, una mdomo, unaweza kuwapa watu maneno ya faraja. Una moyo, unaweza